Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Huyo mtu bila shaka yuko sahihi, huyo mtu yuko sahihi, bali hiyo ni kama biashara na muamala hasana, anasaidia watu. Na association kama hizo zikiwepo zinakuwa ni nzuri sana na ni ibada, asahihishe nia. Ni kama tuseme kawasaidia wanyonge. Unaona, unafanya association ya kuwasaidia watu kwenye jambo lao, mfano kama hiyo ya kuwapeleka watu Saudia kufanya kazi au Omani kufanya kazi au watu kwenda kusoma sehemu tofauti. Unakutana mtu hana ule uwezo wa yale makaratasi na ule muamala, kisha wewe unamfanyia ule muamala, umtafutia ile makaratasi na kila kitu na kumrahisishia njia kwa hela yako yeye, kisha anaenda kule, akisha nakurudishia ile hela ambayo umeitumia katika yale makaratasi na uliitumia kwa sababu ya kumrahisishia njia yeye kufikia kwenye mwafaka, kisha akakurudishia zaidi, inakubalika. Inakuwa ni kama ulimkopesha, lakini si hela umemkopesha. Na walifanya vizuri sana hawa watu wa association ili kutoa hilo jambo kwenye uharamu, walifanya vizuri sana kutompa yule mtu pesa ajitafutie mwenyewe. Wangempa tu zile pesa, mathalan useme 1 million de 200, wakampa ajitafutie, kisha yake fika kule Warabuni awarudishie 1 million 400, ndio inakuwa ni riba. Lakini wenyewe wakija wakimwambia tu ana hivi vitu sisi tutakutafutia vyote, wakamtafutia makaratasi, wakapita huku, wakamrahisishia njia za kwenda na kurudi na mpaka akafika. Yeye akafika kule akarudisha zile pesa. Hiyo muamala unajuzu kwa sababu baina yao na hawa watu ni maanake ni kana kwamba amenunua muamala. Yani huo mtu alinunulia hiyo association, alinunulia muamala, yani amewanunulia ile kazi, ile service, amenunua ile service kwa hiyo 1 million 400. Kwa hiyo inajuzu. Ni kama hivi mtu yuko na gari akaweka essence kwenye gari lake ili akubebe mizigo yako, akaweka essence mathalan ya 50,000 au ya laki nzima kwenye gari lake, akakupelekea mizigo yako ile mpaka utakapo, kisha ukampa 150,000. Hiyo inajuzu, ingawa ulitoa pesa yako mpaka umfikishe, lakini sasa ye amenunua ile kazi yako, amenunua nguvu yako, amenunua wakati wako. Hii inajuzu, ina neno. Lini haijuzu? Ikiwa kwamba utampa zile pesa nusu na akurudishia zaidi. Na hizi kazi za kwenda Saudia wangeziboresha tu madada zetu, watazame vizuri, kwa sababu kuna wenye wanaendaga sehemu sio nzuri, wanawatesa, wanawazini, wanawazalisha, wanabebesha mimba na kwenda bila maharimu. Maasosiasio ingetafuta jinsi ya kuboresha haya yote ili kuhalalisha hivi vitu. Mimi nilipokuwa Saudia nimewahi, kuna Mwarabu aliwahi kunituma mtu, nikamwambia kuletea maharimu wangu, akishanipe mimi tikiti ya kwenda kumleta. Akisha nikamchunguza huyo mtu, nikakutana iko sawa, alhamdulillah, ingawa halikutimiaga, lakini tulikuwa tumekubaliana. Kwa hiyo maasosiasio yako na njia yanaweza yakahalalisha hivi vitu, yakawa anachunguza, so n'importe qui mnampeleka mtu kwa anachunguza, mpelekee mtu sehemu salama jamani. Allahu a'lam.